Ya kumwandikia waziri wa kilimo barua ya kutaka marufuku ya kuagiza miwa kutoka taifa la Uganda iondolewe imekashifiwa vikali na baadhi ya viwanda vya miwa na wakulima wa miwa katika kaunti ya Busia. Wakiongozwa na meneja mkuu wa kiwanda cha miwa cha Olepito Bwana Gerald Okoth, baadhi ya viwanda vimepinga vikali ombi hilo huku vikidai kuwa hawakuhusishwa kwenye uamuzi wa kuandika waraka huo ambao wameutaja kama potovu. Wamesisitiza kuwa kaunti ya Busia ina miwa ya kutosha na kutosheleza viwanda vyote katika eneo hilo. Waziri Munya alifutilia mbali leseni ya kuruhusu viwanda kuagiza miwa kutoka taifa la Uganda kutokana na uagizaji huo kuharibu bei ya miwa ya wakulima wa Kenya.
Inaweza kuwa imetoka kwa chairman wa KESMA, because KESMA as West Kenya, we are part of KESMA, and I don't think at any given time it is possible that we can be able to support that kind of an act, because yeye pengine amekaa mahali fulani katika boardroom na akafanya hiyo uamuzi, kwa sababu any normal thinking Kenyan cannot think of the vast land we have, particularly in Busia. There is a lot of potential of cane development in Busia that has not been exploited.
Maneno ya kusema Busia Sugar Factory imekosa miwa ni uongo mtupu, kwa sababu tuko na Busia Sugar Factory, tuko na Olepito Sugar Factory, na Olepito Sugar Factory is overwhelmed by even harvesting of cane. Kuna miwa mingi ambayo imelala nje, inahitaji kukatwa, imefika miezi 28 haijakatwa hadi sasa, kwa sababu kazi it has been overwhelmed, haina nguvu ya kukata hiyo. Huyu mtu wa Busia Sugar Factory, yeye kazi yake imekuwa kunyanyaza wakulima.
Mtazamaji.